Sitifano akirora igoro akeoya Ngai modine makiig matu makemuta. Hello. Msuri. Wewe ulikuwa umepikia nani? Kwenda huko changili conman, mwizi mkora ule mkubwa, kwenda. Ha! Tushawagundua, tushawagundua kwa. Hello. Unanipigia simu kutoka Safaricom na niko na kashida ka line yangu? Kwenda, tumeshawagundua nyinyi waizi, mkora. Yaani watu wanasemanga ati vile mimi ni wa Kukuom, nimetoka Muchata. Na hizi ujanja zote mimi nazijua. Wanataka kuniibia mukuchu yangu. Ya nani? Wanataka mukuchu, wanataka tata. Yangu hawezi kuchukua bwana. Aha. You have received 50 bob. Nyinyi pia mmesiti. Kwani hamchoki? Tafuteni fuala mwingine.
Hello. Mimi najulikana kama Susan.
Susan, nikusaidiaje?
Naongea na Madam Awinja Nyamwalo?
Live and direct.
Vyema kabisa.
Ngoja. Umejuaje majina yangu kamili? Na we ni nani?
Madam Awinja, kuna namba mbili ambazo zimekupigia wakajitambulisha kuwa wamekupigia kutoka Safaricom.
Ndio, wamenipigia lakini wakapatana na mjanjes.
Mimi najulikana kama Susan kutoka Safaricom.
Eh?
Nilikuwa naangalia system zetu hapa, ndio nikaona vile hawa wakora walikuwa wanataka kukuibia pesa zako.
Oh, aki Safaricom, si mnajalingi wateja wenyu. Mimi na, ebu ngoja. Kama wewe ni wa Safaricom, mbona hujanipigia na hiyo namba yao?
Oh, ile ya 0722 000 000.
Hiyo, kwa sababu hiyo ndo namba Safaricom wanatumia peke yake.
Ni kweli Madam Awinja, hiyo ndio official line yetu. Lakini sasa hiyo, kwa sasa hiyo ndio inatumika kutrace hao wakora. So nimekupigia na backup line yetu, eh? Ndio tuweze kushika hao wakora as soon as possible.
Washikwe na washikwe kabisa. Wametuzoea vibaya sana. Hebu imagine si ningewapatia details zangu, alafu waingie hapo kwa M-Pesa wapatane na pesa ya chama 17,000 yote. Na unajua ni Eunice alikuwa anakula raundi hii. Wacha nikwambie Susi, huyo Eunice ako na kiroho na ni mama kisirani kisirani. Hata ningemwambia hiyo pesa nimekoniwa, unafikiria angeniamini? Hangeniamini.
Usijali, ndio kwa maana tuko hapa kukulinda wewe na pesa zako.
Oh.
Sasa kwa sababu walikuwa wamejaribu kukuibia, itabidi tumebadilisha namba yako, PIN namba yako, ndio wasikupigie tena.
Oh, hiyo ni mzuri.
So ningetaka unisaidie na details zako, eh? Date of birth, ndio tubadilishe PIN.
Okay. Kwa majina kamili ni Awinja Nyamwalo. Nimezaliwa 1942. Alafu inakuanga birthday ni tarehe 8 Septemba. Alafu PIN yangu ni hiyo hiyo, hiyo ya nini, inaitwa aje? Hiyo hiyo digit ya hiyo imeanza ya birth.
Thank you very much. Sasa Madam Awinja, nakuomba uzime simu yako ndio hawa wakora wakikupigia tena wasiweze kukupata.
Aki, aki, mimi siwezi kutaka wanipigie sana tena. Asante sana Madam Susi. Wacha nizime simu ndio wasiipige tena.
Thank you very much.
Asante.
Okay.
Aki jamani, asante sana Andeso. Mi nakwambia nimekuwa niking'ang'ana hii simu. Haina network kabisa. Wameshika. Hello. Mzuri. Sasa mimi wananiita Awinja. Mlikuwa mmenipigia simu hapo awali mkiniitisha details zangu. Kwa sababu kulikuwa na waizi wawili walikuwa wanajaribu kuniibia, mkanipigia mkaniambia nizime simu. Sasa sahii najaribu kuwasha, network inakataa. Ndo nimesema niwapigie, labda mlisahau kuniwekea network. Ile namba yenyu naijua, 0722000000. Lakini sasa huyo madam hakunipigia na hiyo, alisema hiyo namba ndo inatumika kushika wale waizi wawili, so akanipigia na ingine yenyu. Anaitwa Madam Susan. Unasema nini? Hapana, hapana. Ngoja. Unasema nini? Hapana, hiyo, hapo kwa M-Pesa kulikuwa na 17,000, hiyo ilikuwa ya chama. Alafu sasa 47,000.
Wamechukua M-Pesa, M-Shwari, KCB. Wame 47,000, 47,000 natoa wapi? 47 natoa wapi? Why? Mtanirudishia pesa yangu. Mtanirudishia pesa yangu, mtanirudi. Nipatieni pesa yangu. Mtanipatia pesa. Mtanipatia.
Kaa macho, usipoteze pesa kama Awinja. Safaricom hupiga kutoka kwa 0722 000 000.
Halo. Mzuri, lakini siko mzuri sana. Lakini najua wanasemanga maisha ni kuvumilia, lakini ndio uone nimekupigia simu. Nimeshindwa kuvumilia kabisa. Mtoto wetu hivi unaniona, sijakula tangu juzi. Ile njaa inaniuma aki. Sijaona chakula tangu juzi. Na sasa unaniona hivi, niko kwa gari nataka kwenda Western, lakini sijawekamo kitu kwa tumbo aki. Kwa hivyo ukiweza kukusu aki, unitumie tu kitu angalau niweze kununua kitu ya kuweka kwa tumbo, ndo hata tukifika Nakuru nikuwe na nguvu ya kushuka kwenda choo kujisaidia. Isianguke nifeindie watu. Haina neno, hata 500 nitashukuru. Na pole sana aki kukusumbua aki, sikuwa nataka kusumbua mtu kabisa. Nitashukuru aki, nitakwambia nikifika. Oh, nisikule peke yangu. Karibu. Jirani, nikongee hii, nikonge. Ah, Shizo. Na leo umeanza jaba mapema aje?
Muda unayoyoma mtu wangu. Mimi kitu yenye nafanya kwa hii maisha ni kurudishia mwili shukurani. Kama sahii nachapa kajaba kangu, maini ni fresh, una tena unaenda bigiji tena ni unaona kujipanga. Juu hata ukiangalia hata zile enzi za wazungu wanasemanga the harder it gets, the harder you get, the cooler it becomes. Na hizi ni vitu zenye kwa society unazichukua unasema wacha nirudishie mwili shukurani. Umecheki?
Njema.
Usiwahi jisahau, usiwahi jisahau kwa hii life. Jikumbuke.
Me, myself and I.
Ni me, myself and I. Yani mimi, mimi, mimi na mimi.
Wazi mtu wangu, baadaye.
Baadaye, baadaye. Na hiyo mabuyu wachi kunyonya. Tangu asubuhi hadi jioni unanyonya mabuyu. From 6 to 6. 3 working days, mwa mwa. Wanawake wenzako wananyonya vitu wanafaa wakuwe wananyonya, wewe unanyonya mabuyu. Unashinda hapa ukisema oh, niko single. Uko single na kazi ni kunyonya mabuyu. Na hiyo ndio tabia tu the same watu wanapelekanga kwa ile karatasi ya Queen Cake. Ati hii ni nostalgia. Ati tulikuwa tunakulanga hivi tukiwa watoi. Sasa uko na miaka 45, wacha kukula karatasi hii jameni. Sasa hiyo ni bad habit. Na mi husemanga bad behavior always gets people with a good, hiyo ni ngoma hiyo nimesahau. Na nilijua hii jaba itajaniharibia memory.
Msimu wa Valentine's nilikuja hii sehemu ya Ngong Hills nikajiambia lazima niruti picnic peke yangu. Nikaanza na kuruka hii kifuli ya turbulence. Na simaanishi ule mwanamuziki wa bro bro hands up for the really warrior, really warrior, really warrior. Namaanisha hizo vitu zinasunguka juu ya kichwa yangu. Has, nikaanza kuandaandaa, nikatandika mringeti yangu ya picnic. Toa sahani tata, andaa meza. Kuku kienyeji inati area, ukali inati area, last but least my Minute Maid mango flavored inati area. You wish you were me, you wish you were me. Angalia mandhari jamani, ni nini nakuzuia utoke huko mahali huko kwa kelele, ukuje utulize akili yako hapa, ukue you yourself and you. Ni nini bane? Ona hapa vile nimezungukwa na wanakondoo. Nyinyi muna overthinking. Siri ni kutoka. Repeat after myself class. Siri ni kutoka. Good.